Inasema akaenda kwa maelekezo ya Bwana. Alipofika Betheli akafanya kama Bwana alivyomwambia, akafanya kwa neno la Bwana. Alipokuwa anatabiri kwenye ile madhabahu ya kwamba wewe madhabahu ni madhabahu ya uovu, lazima uvunjike. Wewe madhabahu unaharibu biashara za watu, lazima uvunjike. Wewe madhabahu unaharibu mimba za watu, lazima uvunjike. Wewe madhabahu unaharibu afya za watu, lazima uvunjike. Biblia inasema kwa unabii ile madhabahu ikapasuka. Na mimi nasema kwa unabii wa Bwana, madhabahu zote mbaya kwenye maisha yako lazima zipasuke. Huko wengine wanateseka si kwa sababu wana makosa, ila madhabahu za ukoo wao ndizo zinawatesa. Sasa nabii wa Bwana akatumwa kwenda kushughulika na madhabahu ya Yeroboamu. Ndivyo ambavyo jioni ya leo Bwana amenituma nije nishughulike na madhabahu, madhabahu za uchawi, madhabahu za madeni. Sema power.
Power.